Hali gani mwana michezo mwenzangu, karibu katika dawati la habari za kimichezo. Tupashane taarifa kemkemu za kimichezo. Bwana, leo nimekuletea taarifa inayomhusu Captain Fantastic John Rafael Bocco, mchezaji ama mshambuliaji mwenye historia kubwa na kuwahi kutokea mshambuliaji mwenye mafanikio zaidi nchini Tanzania, akiwa ni raia pekee wa Kitanzania ambaye alitoa ushindani mkubwa dhidi ya wachezaji kutoka mataifa ya nje. John Rafael Bocco ndiye mchezaji kinara anayeongoza na kushikilia rekodi katika wachezaji ambao wanashikilia rekodi ya kufunga mabao mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. John Rafael Bocco hakika ni kiongozi awapo ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Alikuwa kiongozi akiwa na Azam Football Club, lakini pia baada ya kutoka Azam Football Club na kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba, John Rafael Bocco amekuwa kiongozi bora zaidi akiongoza wachezaji wenzie katika hatua mbalimbali na kuonya matendo yasiyokuwa ya kiungwana ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hivi karibuni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba iliamua kumwongezea kandarasi mchezaji huyo ili aweze kusalia katika klabu hiyo, kwani viongozi wa klabu hiyo wameona John Rafael Bocco ana umuhimu ndani ya kikosi hicho, ingawa sasa hivi hapati nafasi ya kutosha kama awali. Tunafahamu fika John Rafael Bocco umri tayari umekwisha kutupa mkono, lakini viongozi wa Simba wanaamini John Rafael Bocco ni mchezaji kiongozi mwenye busara ndani na nje ya uwanja. Endapo inatokea changamoto yoyote, basi John Rafael Bocco amekuwa kipaumbele kuhamasisha na kuwapa moyo wachezaji wenzie. Hivyo tabia hiyo ama moyo huo umewasukuma viongozi wa klabu hiyo kumwongeza kandarasi, ingawa John Rafael Bocco alitamani kustaafu mwaka 2022 2023 baada ya msimu kuisha, lakini viongozi walimwambia watamwongeza kandarasi, ingawa John Rafael Bocco alitamani kusomea mambo ya ukocha. Hivyo John Rafael Bocco ataendelea kusalia ndani ya klabu hiyo na huenda akastafia katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hakika John Rafael Bocco amekuwa na mchango mkubwa katika kila timu. Katika timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tumeona ameisaidia timu hiyo kutwaa makombe mara 4 mfululizo, ambapo John Rafael Bocco alikuwa na msimu bora zaidi, huku ukichagizwa na wakina Chris Mugalu. E bwana, nini maoni yako juu ya John Rafael Bocco?